Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwafundishe wanawake au wanaume nyie mnaotaka kufanya tendo la ndoa namna ya utombaji mzuri. Unaposhughulikia kei ya mwanamke wako, lazima ujue unazamisha uume kiwango gani na ujue kiwango ulichozamisha unamkuna, anapata raha gani ya mwili au mwili na ubongo pia. Hapa inatakiwa mwanaume mwenye uume kuanzia nchi 4 mpaka nchi 6 ndo unaposimama, yani kudinda, ndo uume mzuri kumfanya mwanamke akunike. Ila uume chini ya nchi 4 unaposimama, huo mnaita kibamia. Hapa ni ngumu kukuna kei inavyotakiwa. Namna ya kwanza ni kutia juu juu, yani huingizi yote, ni kichwa tu kidogo. Hapo unakuwa unayakuna mashavu ya uke tu. Hapa mwanamke akaamua anapata utamu wa kawaida, msisimko wa kimwili tu. Na kei utaendelea kufanya hivyo, utaona anakusukumiza kwa ndani, maana bado hujamweka yote. Hatua ya pili, zamisha ume mpaka nchi 3. Hapo utakuwa unakuna kuta za uke na G-spots. Kipengele G, hapa kuna la ya ajabu. Sugua kipimo hiko, utaanza kusikia maneno ya ajabu yanatoka na sifa kemkem kuwa umemwaza. Sasa endelea kusugua kipimo hiko, ukiona raha zinaongezeka au zinamnogea, ongeza kupeleka ume. Kama uliingiza nchi 3, malizia nchi 4. Sasa ume utaenda mpaka mwisho. Hapo mwanamke atakuwa anasikia utamu uliopitiliza. Kuta za uke zinazosuguliwa, kipengele G kinasuguliwa, na mwisho kabisa umefika, unaweza sikia anakuambia ustoe hapo hapo. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza.